Warumi 8 mstari wa 9. Naona unachelewa kupata sasa. Warumi 8 mstari ule wa 9. Aliyeona anaweza kusoma kwa sauti.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ili Mungu aweze kutenda, aweze kuleta baraka, ni lazima Roho wa Mungu aende mahali ambako Mungu anataka aweze kuachilia baraka. Kwa hiyo Roho wa Mungu hukaa ndani ya mtu. Roho wa Mungu hukaa ndani ya mtu. Mtu akiwa hana Roho wa Mungu hawezi kupata baraka, wala Mungu hawezi kutamka lolote la ushindi katika maisha ya mtu. Utanielewa hapo baadaye kwamba nasema nini hapa. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni muhimu sana. Kama mwaka 2019 ulitembea peke yako, ulifunga na kuomba, matokeo kupata, uwezekana Roho wa Mungu hakuwa ndani yako. Mwaka huu tunahitaji kumwambia Roho wa Mungu awe ndani ya kila mmoja. Roho wa Mungu akae katika ushirika huu. Roho wa Mungu akae kwa kina mama, Roho wa Mungu akae kwa kina baba, Roho wa Mungu akae kwa vijana, Roho wa Mungu akae kwa watoto, ili kusudi Mungu akianza kutamka baraka zimiminike. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ni kama sumaku inayovuta vitu vya chuma chuma hata vikiwa vimejificha kwenye mchanga. Kwa Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu ni kishawishi cha kumhamasisha Mungu aweze kusema kitu. Utaelewa pale baadaye. Kwa hiyo Roho wa Mungu akae nje. Akae nje, anakaa ndani. Na Mungu akusaidie. Ndio maana kuna Roho wa Mungu akikaa ndani yako ni roho wa kukupa shauku ya kulipenda neno. Kwa hiyo kuwa na Roho wa Mungu ambaye ana shauku ya kukutia moyo ili ulipende neno, manake Mungu ataingilia kati. Unaposhika Biblia una Roho wa Mungu na Mungu ameachilia neema hiyo ya kusoma neno, utasoma neno. Lakini kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako, ukishika Biblia unapigwa usingizi. Yaani ukifunua hivi tu miayo. Unasoma ndio. Mbona wakati hujafunua neno ulikuwa upigi miayo? Nini? Roho wa Mungu hayuko ndani yako anayeweza kutulia na kuhakikisha kwamba Mungu aweze kuruhusu ile shauku ambayo wewe utakuwa nayo utasoma neno. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kusoma neno kwetu ni kazi. Ni afadhali kwenda kwenye Facebook na WhatsApp na kuandika ujumbe. Kuna watu wengine duniani, mtu mmoja nikamwambia hivi, nikamwandikia, kama huwezi kusoma neno la Mungu acha kunitumia message. Huo ni utumwa wa shetani. Kuna mtu mwingine amekazana tu kunukuu vifungu na kuwarushia wengine, kifungu akimsaidii. Ukiamka asubuhi anarusha tu. Nafsi yangu muhimidi Bwana. Soma mwenyewe, uiambie nafsi yako mwenyewe ili muhimidi Mungu. Ukileta tunakuandikia tu. Kwani nimefiwa? Aliyepata msiba ndio unaweza kumtia moyo ukampelekea kifungu aweze kusoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu wengi sana. Kuna Roho wa Mungu ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha unatii maagizo ya Mungu, ili kusudi Mungu anaona kwamba kwenda kuabudu hautakuwa na sababu. Yaani hata kama mgeni atakuja hautakuwa na sababu. Nini? Kuna Roho wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu kama hayupo, ambaye anahusika kukuongoza kwenye ibada. Yaani leo unaweza kusali, kesho ukaamua kwenda na mishemishe zako. Nini? Roho wa Mungu hayupo. Ndio maana unaweza kuwa na sababu, leo nguo ni chafu, ngoja nifue. Nini? Roho wa Mungu hayupo.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu, hakai nje. Tusome Warumi 8:14 uone namna ambavyo Roho wa Mungu anapenda kumuongoza mtu. Warumi 8:14, na mwingine atafunua Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16, tutasoma na mstari wa 18. Nataka nikuongoze hapo, tunaenda kuomba ili 8:14.
8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana Roho samani. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna Roho wa Mungu ambaye kazi yake ni kuwaongoza wana wa nani? Kwa hiyo Roho huyo wa Mungu akiwa hayuko ndani yako, yaani wewe unajiongoza mwenyewe. Unajiongoza mwenyewe. Sasa hii ndio nakupa picha halisi uanze kutathmini. Unajua ukiongozwa na Roho wa Mungu, ndio maana Roho wa Mungu wako wengi na kila roho ya Mungu inatenda kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio anasema hivi, Roho wa Mungu hukaa ndani. Anafanya kazi gani sasa? Nataka kuja kuandaa somo la kufundisha. Anafanya kazi ya kumuongoza nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda hujaelewa vizuri.